Kikundi cha mageuzi ya polisi Kenya kimeisuta serikali kwa utekaji nyara wa hivi karibuni wa watumiaji kadhaa wa mitandao ya kijamii huku nchini, wakiwemo Bilal Mwangi, Peter Muteti na Bernard Kavuli. Kikundi hicho pia kimeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu kukamatwa kwa Naomi anayejulikana pia kama Sabel Toto katika kituo cha polisi cha Nuele na hali ya hofu inayozidi kuhusu mahali alipo na kukamatwa kwa Gabriel Supet. Katika taarifa iliyotolewa tarehe 25 Disemba mwaka 2024, kundi hilo linasema, nikinukuu, tunaikumbusha serikali ya Kenya kuhusu wajibu wake wa kulinda katiba ambayo inaheshimu uhuru na usalama wa mtu kwa mujibu wa kifungu cha 29. Kukamatwa au kuzuiliwa kunapaswa kufanyika kwa kuzingatia sheria, ikiwa ni pamoja na kutoa nafasi ya upatikanaji wa wakili, kumwasilisha mtu aliyekamatwa mahakamani ndani ya saa 24 au kumwachilia kwa dhamana kama ilivyoruhusiwa kwenye kifungu cha 49 cha katiba. Kundi hilo pia limetia mkazo tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu ulinzi wa watu wote dhidi ya utekaji nyara, ikisisitiza kwamba matukio hayo ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kikundi hicho kimeitaka serikali kuwasilisha mara moja wote waliotekwa nyara au kukamatwa kinyume na sheria na kuhakikisha usalama wao. Pia imeitaka serikali kuchunguza matukio haya kikamilifu na kuwaadhibu waliohusika. Taarifa hiyo ilionya ikiwa polisi, vyombo vya usalama na vya sheria havitaonyesha uwajibikaji kwa kazi ya dola na kushindwa kutekeleza jambo hili, itakuwa ni kama kuweka msingi kwa mienendo sawia siku zijazo. Martin Kivuva, askofu mkuu wa kanisa Katoliki Mombasa, pia ameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu kasi ya matukio haya akilinganisha na siku za giza za ukoloni. Msimamo wake ukiungwa mkono na Jackson Ole Sapit, askofu wa kanisa la Kianglikani.
Kumbuka wakati wa ukoloni, haya ndio yalikuwa yanatokea. Mtu unadhaniwa wewe hata umewaza, umedhani, na unachukuliwa, unapelekwa kuumizwa, kufungiwa na kadhalika. Tunamsihi rais, kama ndiye anajua wanaohusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, it is bringing us back many years before independence. Na haya hatatusaidia hata kujenga confidence ya vijana wetu wa kesho.
Walisisitiza kwamba matendo haya yanaharibu imani ya umma na kuathiri uhalali wa serikali.
These are acts of darkness. These are not acts of the light. For any of those abductions in concealed vehicles or in the shadow of the unknown, only speak of us acting as agents of darkness.
Askofu Mkuu Kivuva pia alisisitiza umuhimu wa mazungumzo na njia za amani katika kukabiliana na migogoro, akiongeza kwamba kutegemea vitisho na kulazimisha mambo kunazidi kuleta hofu na kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa jamii. Alionya kwamba matukio haya yangeweza kueleweka kama jaribio la kufifisha uhuru wa maoni.
Njia nzuri ni hata kama anajulikana, mtu huitwa akaonywa, mtu huitwa akashauriwa, mtu hutafutwa kama yuko ameshikika.
Whoever has wrong, let that person be arrested in daylight, brought to the court of law, and whatever wrong will be established, and the person will be arraigned according to what they have done, not according to what we don't know.
Alionya kwamba matukio haya yangeweza kueleweka kama jaribio la kufifisha uhuru wa maoni.
Na ukweli ni kwamba kwa sababu ya ile hali ya transition ambayo tunayo hivi, watu wengi wanaangalia 2027 itaanza kuhesabika kama njia moja ya kutia watu hofu.
David Kagina, K24, Nairobi.